Bongo Plus TV ndo kitu ambacho unatazama sasa hivi na kusikiliza pia. Karibu sana. Mimi naitwa Lisike, niko na Zakwisha De La Cruz, na muda uliopita kidogo nilikuletea story kuhusiana na video ya Tetema ya kwake Rayvanny Vanny Boy Chui akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz.
Mm.
Hii video ilitoka miaka 4 iliyopita. By the way, ni video ambayo ilifanya vizuri sana na ni video pia ambayo ilimtambulisha vizuri Rayvanny kwa sababu amepata collaboration kubwa na mtu kama Maluma na ameweza kufanya shows kubwa pia nje kupitia hiyo nyimbo. Sasa leo taarifa ni kwamba video hiyo imeweza kushushwa YouTube pale kwa madai ya kwamba hakimiliki za video hiyo ziliweza kuchukuliwa kwa mtu mwingine.
Okay.
So imepelekea hii video kuweza kufutwa.
Mm.
By the way, sasa hivi pia tumepata taarifa kwamba kumbe ni producer au mwandaaji wa muziki S2Kizzy.
S to the keys.
Yes, ndio mtu ambaye ameweza kuishusha hiyo video. Kwa nini S2Kizzy ametajwa?
Mm.
Ni kutokana na ile video pale ukijaribu kuisearch kuiangalia, watakwambia hii video imeweza kufungwa na mtu ambaye ameweza kuicopyright, ameweza kuiclaim kwamba ni maudhui yake.
Oh yeah.
Huyo mtu anaitwa nani producer amesema?
Mm.
Salman Kasim.
Okay.
Salman Kasim imefuatiliwa na kujulikana kwamba Salman Kasim ni jina la S2Kizzy la Nida.
Bwana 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 bwana, unajua at the time unaongea hivyo nikawa nasema Salman Kasim, someone from Arabic huko.
So huyu yuko wapi huyu?
Obviously.
Kumbe ni Mnyamwezi S2Kizzy. Sasa hii ni akaunti mpya ambayo maybe watu wengi walikuwa hawaifahamu, ambayo ameweka jina lake halisi ndo ameiclaim.
Mm.
Sasa sijajua kuiclaim kwake ni kwamba madai ni kwamba hakulipwa au kumaliziwa pesa. Sasa hatujajua kumaliziwa pesa kwenye nini, kwa sababu S2Kizzy anaandaa muziki, si ndio?
Mm. Obviously, yeah.
So straight up ni kwenye muziki, kwenye beat au imekuwaje? Na kwa nini video? Labda pia naweza kapata picha kwamba alifungia video nzima kwa sababu huwezi tazama video by the way bila muziki, si ndio?
Obviously.
Yeah, so that sound ndo kitu ambacho yeye amekitarget.
Ah,
Imepelekea video kuweza kufutwa. Sasa hapo pia bado nashangaa how comes miaka 4 S2Kizzy haja show up, yeah, haja show up kusema kwamba ile Tetema haikulipiwa.
and still bado anafanya kazi nao. Mm. Mm.
Hii pia naweza nikaiunganisha na story ya Rayvanny kuweza kutoka WCB, kwa sababu najua S2Kizzy, yes, kuunganisha dots, sio kwamba ipo hivyo jamani, kwa sababu najua Rayvanny hana muda mrefu WCB ameweza kutoka, na najua pia S2Kizzy ni mtu ambaye yuko WCB kama producer, though hajawa signed, lakini anafanya sana kazi na Wasafi.
Mm. Okay. As kuunganisha dots. Mm. Obviously. Mm. Oh yeah. Mm.
So kuna ukaribu, labda tunaweza kusema kuna ukaribu mkubwa wa kusema wameongea na Diamond ama uongozi wa WCB kwamba bwana yamshusha.
For my side actually, nilijaribu pia kuwaza kwa upande wako ambao unavyowaza kwamba it might be kwamba kuna kamkono cha Wasafi ambapo kimefanya hiko kitu, umeona, kwa sababu hii ni due to vitu vingi ambavyo tunaona wasanii labda kutoka Wasafi wanakuwa wanaminywa sana, yani ile akishaondoka katika record label.
Ndio. Yeah.
Tunachukulia mfano hai kwa mtu mzima Harmonize ambaye aliwa open minded watu wengi kuhusiana na issue nzima ambayo inakuwa inaendelea Wasafi, umeona. Lakini sasa the question is, kama ni kweli Wasafi wamefanya, at the time mshikaji yupo kwenye lebo, you feel me? Lebo ndo ilikuwa iko responsible kwa kulipa kila kitu cha msanii, kwa sababu pale kwenye pasenti ni 60 kwa 40.
Ndio.
You feel me?
Yeah.
Kwa hiyo I don't think kama Rayvanny was responsible ya kulipa ile video au audio or whatever at the time yupo kwenye record label.
Sasa labda ametoka, za kuisha, ametoka. Sasa hivi anajitegemea. Ina maana kazi zake zote ambazo maybe zipo kwenye platform ni yeye anatakiwa kuzibalance kwamba pesa inayoingia ni ya kwake. S2Kizzy kamdai, unadhani anamdai nani?
Of course mimi nahisi hiyo pia we have to talk to the labels, kwa sababu mimi kwenye mshahara wangu nilikuwa nakatwa every percent kwamba tumefanya video, budget hii hapa, tumefanya audio, budget hii hapa, na inaonekana kabisa ila ikiingia management inakata I mean, label inakata percent zake.
Ndio.
So that is not up to me. You see me? So you feel me?
Sasa mi nataka nanili, nataka mtonyo wangu kwenye audio niliyotengeneza.
Of course sasa ndo maana nasema that's the case ya I mean, ya Rayvanny kuongea na uongozi wa WCB. Bwana we, let's put the things on the table. Na uzuri wa pale WCB ni kwamba mikataba and everything zinakuwa ziko kwenye paper, umeona? So tunasoma vipengele vyote za mikataba zinavyosema and all that. Kwa sababu Kuna makosa ambayo mtu anayakubali. Kwa mfano ile issue ya Rayvanny kwenda kuperform katika show ya Nandy, obviously alikuwa amekosea due kwa kuwa walikuwa hawajamalizana kwenye pande za mikataba, umeona.
Ndio.
So lakini when it comes to this, yani unani claim kwa kosa ambalo nilikuwa niko Wasafi and back then nilikuwa nakatwa hela, man, no, unanikosea.
Sasa hivi hatuwezi kushughulikia swala lako, bosi yupo nje na uongozi pia uko busy na shughuli nyingine za wasanii.
Okay.
Ikiwemo Mbosso pia anataka kutoa EP yake. Kwa hiyo yaani najaribu kuvaa uhusika wa uongozi.
Mbona unanibana sana?
Yaani imekuwa ni ghafla sana unajua. Kwa sababu 4 years ni muda mrefu unajua.
Yeah, lakini apart from that sidhani kama kuna kiasi kikubwa cha hela kiasi hicho cha 4 years. Tunafahamu pale Rayvanny ndo alikuwa msanii pekee ambaye anaingizia ile lebo hela ndefu sana.
Yeah.
Umeona? Tunafahamu ma videos ambayo alikuwa na shoot, ameenda mpaka airport, imagine amekodisha mpaka wasafiri and all that.
Yeah, sure.
Ni mpunga mrefu sana ambao ulikuwa unatembea pale.
Alafu pia kwenye upande wa production, kwenye experience yangu kwa nchi ya Tanzania, production ya gharama zaidi kwa audio ama kwa beat inaweza ikafika 700,000, 800,000.
Oh yeah.
Tuchukulie kwa S2kizzy labda inaweza ikafika milioni na something, sio?
Oh yeah.
So kwa audio sidhani kama hata milioni 5 nafika. Na sidhani kama Rayvanny anashindwa kulipa milioni 5 kwa ajili ya kuchukua hakimiliki yake, hata kama imepitiliza muda, hata ikisema milioni 10 kwa nyimbo kama Tetema ambayo imefanyia makubwa, hawezi sema eti siwezi kulipa milioni 10 kwa sababu ya ile hakimiliki.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
So I think kuna kitu kinaendelea.
Yeah, of course.
Labda tufanye uchunguzi zaidi.
Obviously, of course pia itakuja kuspread it out as I know Rayvanny atakuja kuzungumza, kama sio kuzungumza ataandika hata kwenye Insta story yake.
Yeah.
Tunafahamu ile issue ya Nandy ilivyo rise up na zile milioni 50, alikuja kaandika katika Insta story yake na kusema kwamba hizo milioni 50 and all that haujazizungumzia, lakini akisema mtu akihitaji kufanya kazi na yeye, I check management.
Lakini za kuisha kuna kitu tunakisahau unajua eh? Hii mwanzo video pia ilishawahi kuongelewa sana kwamba Rayvanny amekopi maudhui ya videos.
Oh yeah.
Ukiangalia kuna vipande, kwa mfano kile kipande cha airport wakiwa wanacheza, kuna kipande pia cha nyimbo ya Marekani kipo vile vile, ambacho ndo kitu ambacho watu wanasema kwamba YouTube watakuwa wameishusha kwa ajili ya kile kitu. Lakini sasa kwamba yule jamaa ndo anaitwa Kasimu au anaitwa nani? Yaani labda majina yanafanana, huwezi jua, labda ile la Nida la S2kizzy ni la kwake peke yake, alafu yule kwenye video ni wa kwake peke yake. So I think we have to research more.
Yeah, lakini pia kitu kimoja umenikumbusha, tunakumbuka before Tetema kuna ngoma ilitoka, ilikuwa inaitwa before Tetema ikaja ikafungiwa, inaitwa nini?
Nyege.
Nyegezi. Yes.
Nyege.
Tunakumbuka ilitoka kwanza Nyegezi. Umeona? Baada ya kutoka Nyegezi, serikali ikaja ikaingilia kati maudhui and all that, wakaingia tena studio tunakumbuka. Katoka Diamond na Harmonize, I mean na Rayvanny tena wakatoka na Tetema. Tetema tena ikaja hivyo, you see? So I think pia kwenye due to blessings ambazo Mwenyezi Mungu anakuwa anakuandikia, kunakuwa kuna zile boundaries lazima uzipite, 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 uzipite.
Yeah.
When speaking about mtu mzima Rayvanny ni mtu ambaye anafanya vizuri, yani vizuri mno. Umeona hizo pilipili inavyochezwa na wazungu kuliko ni hata wa Africa.
Ndio. Nakwambia.
So let's wait and see. Mimi naweza kukisema kwamba let's wait and see.
Tuone results itakuwa vipi.
Yes, itakuwaje, lakini for now tunaweza tukasema tu kwamba ni video imetolewa YouTube. Rayvanny pia bado hajaongea chochote, lakini remix ya kwake na Maaluma iko YouTube. So let's wait and see.
Sawa, pia una haki ya kudondosha comment yako wewe kama mtazamaji wetu na msikilizaji wa Bongo Plus TV. Sasa hivi tuseme thank you for your time. Tunasubiri ujumbe wako hapo, ukiwa na maoni yoyote unaweza kutuambia. Sasa hivi thank you for your time and see you